Wanafunzi sijui kama mmenotice siku hizi mko na visanga mingi sana.
Hizo ni nini niko nazo na sijui?
Mko na vituko mingi.
Si mimi, ni wanafunzi.
Si ni juzi tu hapa mwanafunzi amekuja kama amekunywa tukamfukuza.
Ai, we pia nyi kwendeni na huku. Sa for example mtu akulengwa shenda unusu afai kunywa maji ndo asifukuzwe.
Wewe umesikia wapi tumefukuza mwanafunzi amekunywa maji?
Ai, na kwani basi alikunywa ugali?
Ni lazima utajiwe pombe ndo ujue mtu amekunywa.
Oh, si ungesema lazima unipelekee njia yote wa na yeye ni mkali ana kuja shuleni kaa naenda dunda, lakini anyways pia mjamfanyia poa.
Kwani unamtetea pia we umfuate?
Ai, we utaniambia kaa nimekukunywa.
Unaona ukosefu wa nidhamu, ananijibu ni kama tulitairiwa pamoja.
Ni vile tu najua ukinipiga na mashule tunacha kulipa school fees, mshahara yako inapungua.
Kijana, mshahara yangu ipungue, hiyo hutawahi sikia. Uko na habari kwanza, school fees yako ndio inatumikanga kununua viboko za hii shule.
We, ati nanunuanga viboko? Nikanitambia mzee ache kulipa school fees basi.
Si ajikosea akose kulipa, utakondea huku ukae zile mshale za maumau.
Ai, sasa school fees ni kitu ya kunyimia mtoto chakula.
Kunguni juu mnadhania ile chakula mnakulanga hapa ni zile zinakuanga zimebakishwa kwa mahoteli.
Oya, usiongee vibaya, hata mimi najua kujibiana vibaya ala.
Na si unijibu uone.
Nishindwa kujibu swali iko na marks kwa mtihani alafu ni kujibu bure, kwani umejikunia?